E bwana mwanangu, leo kwenye recap ya Fim Online kuna issue nataka tuipige, hii ni trending. Sasa hivi bwana Marioo huko kwenye trending za YouTube yupo yeye, sijui unanielewa?
Yeah. Yes, of course.
E bwana, pale katika trend za YouTube Marioo featuring D Voice watu namba 1 hiyo, lakini pia namba 2 hapa tunamwona Marioo featuring Harmonize namba 2, alafu Dulla Makabila akaingia na ngoma yake ambayo Jay Melody yupo humu ndani inaitwa Kidonda.
Watu. Yes. Kidonda, yes, of course.
Katika dakika 5 tuanze kuangalia ngoma ya kwanza ya Marioo pamoja na D Voice. Yeah.
3112.
Ah, yeah.
Ndo jambo ambalo tunalizungumzia hapa vipi?
Yeah, hiyo ni EP, ni inapatikana kwenye EP yake.
Yeah.
Unadhani Marioo amebahatisha kuingia kwenye hizi trending tena ngoma mbili?
Yes.
Tuanze na ngoma ya kwake ambao kamshirikisha D Voice, Jini.
Yes. Jini.
Yeah.
And of course, Marioo hajawahi kubahatisha. Yaani tangu alipotoka ndo katoka hivyo.
Yep. Kabisa.
Si umeelewa? Hajawahi kurudi nyuma kupotea kwenye game kusema kwamba labda Marioo sasa hivi kapoa, sio nini kama ambavyo wasanii wengine tunawasikia. Amepoa sasa hizi nini, upepo umepita kushoto na nini.
Yeah.
Marioo tangu alipotoka ndo katoka.
Yeah.
Na hakuna album ya Marioo ambayo ashaitoa isiondoke.
Yeah.
Tunakumbuka Godson ile ilipoondoka pia ilikimbiza kinoma noma, pia ina deserve kushika namba 1.
Yeah.
Iko namba 1 trending sasa hivi.
Yeah.
Yeah. Tukiangalia Boomplay, Audiomack iko namba 1 pale.
Yeah.
Kuna Uzalima ilikuwa juu ujue pale.
Imeshushwa.
Imeshushwa. Sio umenielewa?
Yeah.
Alafu na moja kati ya vitu vilivyofanya kwamba mpaka hiyo ngoma watu waipende sana ingia katika namba 1 imshushe Uzalima. Mimi naweza nikasema ni mashairi. Ni mashairi ya hiyo ngoma. Ndio sana.
Ya watu hii.
Iwe. Kwa sababu hiyo miondoko ya watu na miondoko ya kuna watu na kuna ile track nyingine ya Marioo ambayo ilishia kufanya vizuri kipindi cha nyuma kidogo. Hii hapa ukiachana na watu, yani midondoko ni ile ile ya ngoma zake, ngoma za Marioo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiangalia ngoma zote za Marioo ambazo zimebang, miondoko yake ni ile ile.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia watu pia vile vile.
Yeah.
Yeah.
Watu wanasema kwamba hapa watu walikuwa wanasubiri hii joint ya Marioo pamoja na D Voice. Umesema na mashairi yote yamechangia ngoma kuwa namba 1 trending pale YouTube. Mashairi, lakini pia collab ambayo tulikuwa tunaisubiri ya Jini kabisa.
Kwa sababu ilikuwa itokea before. Yeah.
Kati ya D Voice pamoja na nani na Marioo. Kwangu mimi nilikuwa nasubiri kuona siku wakikutana itakuwaje.
Ndo kama hivyo sasa.
Si ndio? Ya ngoma imekuwa ime collapse mzee.
Bonge moja la track.
Kabisa.
Bonge moja la track.
So na miongoni mwa kitu ambacho kinaifanya kutrend ngoma ni mashairi ile mwanamke nini?
Sasa hivyo ndio vitu ambavyo yani ile kuvutana, kwa sababu sasa hivi story iliyoko mtandaoni ni kuhusiana na battle kati ya wadada wenye mishepu na Basmat.
Yeah.
Dada wembamba. Ndio beef ambayo inaendelea sasa hivi mitandao, na hata juzi kati hapa D Voice tunakumbuka alipost kwamba wadada wembamba acheni kunitukana kwa sababu wanam-DM sana, wanamtupia maneno makali sana.
Yeah.
Kwa sasa hiyo ndio inafanya ngoma pia ifanyaje izidi kwenda juu.
Kabisa.
Ya ile beef kwamba wadada wanene, wadada wembamba, challenges zinakuwa kibao, ngoma inazidi kusonga.
Yeah. Na hapa pia namba 2 Pombe. Hapa ipo Marioo pamoja na Harmonize.
Harmonize.
Yeah. Humo kitu gani ambacho kimefanya ngoma kwenye trend iwe nafasi ya pili?
Pombe tumeshaona series ya ngoma za Marioo pamoja na Harmonize. Kuna watu na zile ambazo zilishafanyika huko nyuma, ni ngoma kali pia. Sasa chemistry walionao Marioo na Harmonize ni bonge moja la chemistry. Tangu wameanza kutoa ile ngoma ya kwanza ikaja sijui watu nini, hizi zote hizi ni ngoma ambazo zilifanya vizuri kinoma noma.
Yeah.
Kwa ni bonge moja la chemistry. Mimi hapo naweza nikasema kitu cha kwanza ni chemistry. Wakikutana Marioo na Harmonize hakuna kinachoharibika.
Kabisa.
Hili ni production, audio production.
Kabisa. Yeah. Hapo umeongea kuhusu production. Ni kweli. Humu ndani maproducer wametendea haki mzee.
Vibaya sana.
Katika EP hii ya Marioo maproducer wamehusika pakubwa sana.
And of course ukiachana na audio production pia kitu kingine naweza nikasema kilichofanya mpaka ngoma ikaingia kwenye chart ya ngoma bora, ngoma noma zinazosikilizwa zaidi. Umeelewa? Audiomack pia Boomplay na nini, ukija YouTube pia huku noma. Ngoma ya watu Harmonize na Marioo. Kitu kingine ni video.
Ile video inazungumzwa sana kwa maana kwamba ni video ambayo idea yake imekopiwa. Kwa hiyo lazima kila mmoja atataka kwenda kuiangalia ni kweli imekopiwa. Hasa ile mtu kwenda kuangalia angalia pia ni inaongeza watazamaji wanakuwa wengi. Kwa hiyo ukiachana na ubora wa ngoma, ukiachana na ngoma ni kali, of course audio production kali, lakini pia kinachofanya pia video iondoke zaidi ni maneno ya kwamba video imekopiwa na nini, ile washikaji wanapovamia benki. Yes.
Yes, ila kiufupi hakuna kitu kigeni. Of course video hiyo bwana, ile Make Me Sing ya AKA pamoja na Diamond.
Yes, of course. Yes, wanaifananisha hapo sasa.
Okay. Hapa nafasi ya tatu akaja Dulla Makabila. Okay. Si tuishie hapa kwa sababu Marioo sasa hivi ana kampeni yake. Sasa hivi yani huko ni yeye mtandaoni.
Of course kwa sasa hivi inabidi wamwache kwanza.
Si ndio?
Before ya 3112 album ya hiyo nini ya Marioo, mpya Marioo, kuna ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ulikuwa unaanza kumwona Dulla Makabila mwanzoni. Sasa pale ilipokuja Uzalima pale kidogo kuna shake shake ya Dulla Makabila na Uzalima, Dulla Makabila na Uzalima. Ndio zilikuwa hapo tu. Uzalima namba 1, Dulla Makabila anakuja namba 2 au vipi? Baada ya kutoa Marioo kuachia sasa jambo lake, wajomba wote wameshuka chini. Kwa pale juu pale juu tunazungumzia watu, tunazungumzia pombe, afu tunakuja Uzalima, tunakuja na Dulla Makabila kidogo.
Okay. E bwana, sisi tuna sign out kama hivyo. Mimi naitwa Mswati.
Naitwa Jimmy TZ.
Yeah.
Yes.
Cha zendo kwa kameramani Joe X. Usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram, Facebook, lakini subscribe hapo, lakini pia comment yako. Until next time.